Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo Online TV. Ripoti kutoka mkoani Dodoma. Tanzania imetajwa kufanya vizuri katika sekta ndogo ya uchimbaji mdogo wa madini kutokana na usimamizi madhubuti uliopelekea ukuaji wa shughuli za uchimbaji mdogo, hatua ambayo imeifanya nchi ya Zimbabwe kupanga kuleta wataalamu wake kujifunza zaidi katika eneo hilo. Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amesema hayo wakati akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kikao chake na Waziri wa Madini wa Zimbabwe Winston Chitando, wataalamu kutoka nchi hizo pamoja na Sekretarieti ya Umoja wa Nchi zinazozalisha Madini ya Almasi, Association of Diamond Producing Countries ADPA, na Kimberley Processing Certification System KPCS ambayo imeshiriki kwa njia ya mtandao.
Wenzetu kutoka Zimbabwe, waziri wa madini wa Zimbabwe amekuja na mwanasheria mkuu wa serikali wa Zimbabwe, lakini wamekuja na wataalamu wao na kampuni mojawapo ya uzalishaji wa almasi kule Zimbabwe, ambapo katibu wa kampuni hiyo amekuwa kwenye msafara huu. Lengo la ziara yake kama alivyoeleza yeye mwenyewe ni kuja kubadilishana uzoefu kwenye usimamizi wa sekta ya madini. Kama mnavyofahamu, Zimbabwe imekuwa ikichimba madini kwa muda mrefu sana, toka miaka mingi, tena wakati mwingine kabla yetu sisi. Imefanya kazi kubwa sana ya kuchimba madini na teknolojia nyingi ya uchimbaji na hasa kwenye uchenjuaji wa madini wameanza kabla yetu. Tunafurahi kwamba moja ya jambo ambalo wanafurahi ni namna ambavyo Tanzania imesimamia sekta ya madini na hasa kwa wachimbaji wadogo. Wameomba walete timu nyingine ya kuja kujifunza namna ya kuwasimamia wachimbaji wadogo, kwa sababu kwa kweli tunaona fahari kama wenzetu wanakuja kujifunza kwetu, basi hilo lisitufanye tubweteke na sisi tufanye zaidi. Lakini la pili, kama mnavyofahamu, Tanzania ni mwenyekiti wa Umoja wa Nchi Zinazozalisha Almasi Afrika, na mimi ndio mwenyekiti kwa kipindi hiki, na muda wangu wa mwenyekiti ni wa kipindi cha miaka miwili, utakoma mwakani. Zimbabwe, ndugu yangu hapa Winston, yeye ndiyo makamu mwenyekiti wa nchi zinazozalisha almasi Afrika. Kwa hiyo tumekuja pia kujadili namna gani umoja wetu wa watu tunaozalisha almasi uweje, tuboreshe wapi, wapi pana matatizo. Lakini kama mtu ambaye anatarajiwa kuwa mwenyekiti baada ya kipindi cha Tanzania kuisha, amekuja kujifunza namna gani atakapochukua mwenyekiti aendeshe vizuri zaidi. Jambo moja ambalo tumejifunza kutoka kwao Zimbabwe, pamoja na mambo mengine yote, mchango wa sekta ya madini kwenye uchumi mkubwa wa nchi, wenzetu wako 12%. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa, sisi ndio tumefika 9.7% sasa hivi. Kwa sisi tunaweza kujifunza kutoka kwao, tunabadilishana notes kama alivyosema, lakini muhimu sana watakuwepo hapa kwa muda wa siku mbili, watajifunza, wangependa kutembelea masoko. Changamoto kubwa ambayo wameieleza ni utoroshaji wa madini kwenye nchi yao, ambayo na yenyewe ni kama ugonjwa ambao na sisi tunapambana nao. Wanajifunza namna gani tunapambana na kudhibiti utoroshaji wa madini, lakini muhimu sana kuwa na namna bora zaidi ya kuwa na sheria nzuri zaidi itakayofanya nchi yao au Afrika iweze kunufaika na madini. Ametueleza hapa wana mchakato na wao wa kurekebisha sheria yao, na tayari umeshapita kwenye hatua zote na uko kwenye hatua za mwisho sasa kufanya kuwa sheria. Kwa kweli tumefurahi kuwapokea wageni wetu na tunaamini ujio wao huu, na sisi tumejifunza mengi kutoka kwao, kama wao walivyokuja kujifunza kwetu, na sisi tumejifunza mengi kutoka kwao. La mwisho, wameomba walete timu ya watu kuja kujifunza zaidi. Tunawakaribisha. Tanzania iko wazi chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan kuwakaribisha watu kuja kujifunza. Kama wanaona kuna jambo jema alilofanya Mheshimiwa Rais, basi wakilichukua kulipeleka huko kwingine litakuwa jambo jema.
The purpose of our visit is largely twofold. Firstly, to enhance economic cooperation between the two sister republics. And secondly, for us to compare notes with our counterparts, more so with Zimbabwe taking over as chairman of the African Diamond Producers Association. We felt that there is a lot for us to learn from our colleagues here in the Republic of Tanzania.